CHAUMMA,
Nguvu ya ukombozi.
nguvu ya ukombozi.
For change.
Ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha katika ofisi yetu ya CHAUMMA mkoa wa Mwanza. Kwa majina naitwa Doris Mpatili, ni naibu mkurugenzi itikadi, mafunzo na elimu kwa umma. Tunataka tuzungumze na Wanailemela kupitia kwenu, tunataka kuzungumza na Wananyamagana kupitia kwenu. Ni nini tunajiandaa kwenda kukifanya kuelekea uchaguzi huu wa 2025? Waheshimiwa wagombea wetu wa ubunge watawaeleza, hawataingia into details, wataongea kwa kifupi, kwa sababu hii hatukuiandaa kwa ajili ya kuja kuzungumza changamoto na malengo au na kitu gani tunaenda kukifanya kupitia siku hii ya leo. Tutawaita, bado tunajipanga siku za kwenda kuzindua kampeni zetu. Kwa hiyo tutawaita, tutazungumza nanyi wa Tanzania, tutawaeleza ni kwa namna gani, ni kwa kiasi gani tumejipanga kwenda kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Wanaosema kwamba hivi vyama vinajitokeza kipindi cha uchaguzi, sidhani kama wako sahihi sana. Mimi kabla ya CHAUMMA nilikuwa Chadema. Mimi nimepambana miaka yote, hatukuwahi kuwa na season ya uchaguzi, hatukuwahi kuwa na season ya kipindi ambacho sio cha kiuchaguzi. Kimsingi ni kwamba CHAUMMA, kwa nini CHAUMMA leo? CHAUMMA imepata majembe. Yaani ukimwangalia mheshimiwa mgombea wetu, Mheshimiwa Salum Mwalimu, hajaanza siasa leo kwa sababu yuko CHAUMMA. Hawa watu tumetoka nao huko tulikotoka. Nguvu ile ile tulioitumia Chadema mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani, ndio nguvu hiyo hiyo tumehama nayo, tumekuja nayo CHAUMMA, na ndio maana leo mnaona CHAUMMA ndani ya miezi miwili imekuwa na mfumo mkubwa wa kimabadiliko, kuanzia kwenye uongozi ndani ya chama, yani mkakati na kujipanga. Tumekuwa kwa haraka sana kuliko toka huo mwaka 2012. CHAUMMA ya leo ina watu makini, ina watu ambao wako tayari kwenda kushika mamlaka na dola ya nchi hii. CHAUMMA ya leo inajua changamoto ya nchi hii. CHAUMMA ya leo inajua Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba kwa Watanzania, kama mmeweza kuona mabadiliko haya makubwa ndani ya muda mfupi, hebu piga picha ndani ya miaka 5 ijayo, hiki chama kitakuwa wapi? Kama tumeweza kufanya kazi kwa juhudi usiku na mchana mpaka leo CHAUMMA imefika hapa ilipo ndani ya miezi miwili, tunaamini baada ya uchaguzi mkuu tunaongelea biashara nyingine ya CHAUMMA, kwa sababu tunaenda kushinda majimbo, tunaenda kushinda kata, tutakuwa na wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Ukishakuwa na mwakilishi weza kwenye halmashauri, kwenye kata au kwenye uraisi, kwenye jimbo, tayari hiyo ni biashara nyingine, kwa sababu yule mwakilishi anayetumwa na CHAUMMA hatumtumi aende kula na familia yake, hatumtumi aende kulala. Mwakilishi yeyote atakayepewa ridhaa na wananchi, sisi CHAUMMA tukiona aendani na spidi tunayoitaka, hatutaona shida kuachana na biashara ya huyo mwakilishi na hilo jimbo au kata ikarudi kwenye uchaguzi. CHAUMMA tunataka kikawe chama cha kuwatumikia wananchi. Hatuhitaji kwenda kujenga chama au kukiandaa chama ambacho kitaenda kujinufaisha wao binafsi kama chama au mtu binafsi na familia yake. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi watuamini. Hiki sio chama kilichozuka tu kwa ajili ya uchaguzi. Ni chama taasisi ambayo tunaendelea kuijenga kuanzia tulipokuja CHAUMMA, tumeendelea kuijenga na tunawahakikishia Watanzania na wananchi wote wa Tanzania, chama hiki kinaenda kushika hatamu, chama hiki kinaenda kuwa chama kikuu cha upinzani, kwa sababu majembe yote yaliyoteuliwa kuanzia kwenye kata mpaka kwenye majimbo mpaka kwenye ngazi ya taifa kwa maana ya rais na makamu wake, ni watu ambao ni wakazi, watu wa field, watu ambao wanajua ni nini maana ya kuwatumikia wananchi, watu ambao wamekana nafsi zao kwa ajili ya kutafuta utumishi Wa nchi hii. Kwa hiyo tunaombeni Watanzania mtuamini, hakitakuwa chama cha kuzuka kwenye uchaguzi, bali ni chama ambacho kimejipanga kuwa serikali mbadala, lakini ni chama vile vile kilichojipanga kwenda kuing'oa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaombeni mtuamini, hakika tunawaahidi utumishi mwema. Watanzania na sisi tunakuwa ni wepesi sana wa kusahau. Hivi Humphrey Polepole huyu wa leo wa baada ya kukatiwa mirija na rais wake na mwenyekiti wake alikuwa wapi wakati nchi hii inachezewa kwenye mfumo ya kiuchaguzi na mtangulizi wa huyu anayeondoka madarakani leo? Si alikuwa kwenye serikali ile ile? Si Humphrey Polepole huyu huyu aliyekuwa akifurahia namna ambavyo demokrasia ya nchi hii inachezewa inakanyagwa? Si Humphrey Polepole huyu huyu ambaye alikuwa akipiga makofi mpaka tumemwona kwenye ofisi za serikali akicheza na kunengua miziki ya Kikongomani akifurahia namna Tanzania inavyoumizwa na utawala wa mtangulizi wa Mheshimiwa Samia. Si alikuwa Humphrey Polepole huyu huyu? Humphrey Polepole huyu huyu ambaye miaka yote baada ya kupata uteuzi wa Mheshimiwa Magufuli na akabadilika sura yake na akaanza kuisema hata hiyo Chadema ambayo sasa hivi wanachadema wanaendelea eti kuona Humphrey Polepole ni kama mkombozi wao, wanaendelea kumchukulia kama malaika aliyeokoka kutoka kwenye kisiwa si cha aina gani. Humphrey Polepole huyu huyu ambaye amelifikisha, yani kati ya watu ambao walitakiwa nchi hii wasiaminiwe hata mara moja kwenye ofisi yoyote ile ya umma, mmoja wapo ni Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye amesababisha kuchezewa kwa chaguzi za nchi hii toka utawala wa hayati Magufuli. Wao ndio wamesababisha nchi yetu mpaka leo tunalia kilio si cha no reform no election, wakati hatujajiandaa kwenye hayo mambo ya no reform no election. Wenzetu wanaandaa tuhuma, wanawadaa wa Tanzania kwamba watazuia uchaguzi, na wakati huo uwezo wa Tanzania hawana. Mimi ninawaomba Watanzania tuwe na vichwa vyepesi vya kukumbuka, tuwe tunatunza kumbukumbu, tusimwangalie mwana CCM baada ya kupigwa bakora aliyopigwa leo yeye kama bakora ile ile waliokuwa wanawapiga wao, walikuwa wanaitumia kuwapiga wapinzani wao kipindi hajafikiwa yeye, tukamuona kama ni malaika fulani anatoka ulimwengu mwingine. Humphrey Polepole maslahi yamekatika na serikali hii. Humphrey Polepole ameona hana nafasi tena kwenye serikali hii, kwa hiyo anaamua sasa hivi kwenda kwenye mfumo huu aliouamua yeye. Lakini Watanzania tunawahakikishia, Chaumma sio tawi la CCM, Chaumma sio tawi la dola. Chaumma ni chama cha upinzani kama ambavyo vilikuwa vyama vingine vya upinzani kama chama kikuu cha upinzani kilichokuwepo Chadema. Chaumma, Humphrey Polepole, ukiona kwanza Humphrey Polepole anaanza kutaja ACT, anaanza ukitaja Chaumma, anaanza kutaja sijui na ujue hivyo vyama vina nguvu vya kupambana na serikali. Ujue hivyo vyama vina nguvu vya kuitoa serikali ya CCM madarakani. Sasa ni chama gani au ni serikali ipi ambayo inaweza ikaenda kuisapoti au kumpa msaada chama B ili waje wawafurushe kwenye hayo madaraka? Kwa hiyo Humphrey Polepole aache kuwadanganya Watanzania. Yeye akili tu kwamba nafasi yake kwa sasa haipo tena kwenye hiyo serikali. Aache sasa kutafutiza visababu vya kutafuta huruma kutoka kwa Watanzania. Nafasi yake imepita, muda wake umepita, atafute shughuli nyingine ya kufanya. Sio lazima aendelee kuwa mwanasiasa. Tuliwaona kina Dr. Slaa wakishindana na Chadema miaka ile, wakasema tunaenda kuwa nini maconsultant, tunaenda kuwa washauri kwa kuanzia sasa, lakini mwisho wa siku waliishia wapi? Siasa za ulaghai hazinaga muda mrefu. Siasa za uongo hazinaga muda mrefu. Kwa hiyo Humphrey Polepole Kama anasema Chaumma ni chama cha ni CCMB, hizo lugha tumezisikia sana. Walizisema toka Chadema, walimsema mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe kwamba ni tawi la CCM, anatumika, amekula asali, amefanya nini, lakini watu wale wale waliomshutumu Mbowe ndio wale wale leo wanaanza kumuita Mbowe arudi waweze kusaidizana nao kwenye majukumu ya kisiasa huko Chadema. Ila sisi tunawahakikishia Tanzania, hiki ni chama kinachojitegemea, hiki ni chama ambacho kiko tayari kabisa kwenda kushika mamlaka na dola ya nchi hii. Waachane na hizo propaganda za watu ambao wameshajifia kisiasa. Naomba ujirejeshe kidogo kwenye hizo chaguzi zote ambazo vyama vya upinzani vimekuwa vikitangazwa kwenye maeneo yao. Ni chama kipi ambacho kiliwahi kutangazwa kwa sababu kinapendwa na CCM na mifumo yake?